Dada, habari, mambo?
Poa, mambo.
Poa.
I'm good.
Bana, kwanza mimi nikupe hongera kwa sanaa ambayo unafanya.
Asante.
Okay. Hivi dada, hii sanaa yako ni nani ambaye amekufundisha au labda umesomea au mpaka umefikia hapo?
Inspiration yangu ya kwanza ni kakaangu. Kakaangu ni familia yangu niseme. Familia yangu naona kama imejaliwa watu very artistic, very creative. Kwa hiyo kakaangu ameniinspire sana tangu mdogo, nilikuwa naona picha zake nini na mimi nilikuwa nachora, vingine alikuwa ananifundisha. Kwenye kusoma, nimesoma hapo UDSM Creative Arts, nimesoma Art and Design, lakini pia nimekaa sana pale Mwenge Vinyago. Yeah. Nimekaa sana pale Mwenge Vinyago pia nimechora chora, kwa hiyo nimejifunza pia kwa watu.
Okay. Kwa hiyo tuseme mpaka sasa hivi una muda gani tangu umeanza kufanya hii sanaa ya uchoraji?
Okay, kufanya for living kabisa kwamba this is what I do for living. Inafika miaka 10 inafika. Yes. Lakini kuanza kuifanya kuchora kwanza ni maisha yangu karibu yote, labda nikiwa na miaka 5, 6 hivi 7. Yeah.
Okay, tunaona hapa picha ambayo umeichora. So unapendelea kuchora picha za aina hii peke yake au kuna picha zingine tofauti tofauti ambazo unakuwa na deal nazo au mara nyingi unafanya kwenye background kama hivi? Tunaona hii ni kama bahari, si ndio? Lakini ukiachana na hivi kwamba kuna picha zingine ambazo unakuwa na ubunifu nazo ambazo unakuwa unazifanya au umebase kwenye hizi peke yake?
Bahari ni kama identity yangu. Yaani watu wanaweza kuona picha nyingine hata kama sijachora mimi, kusema Tunu nimekutana na bahari umechora wewe nini? Umeona? Mimi natumia bahari kuongea, kufikisha ujumbe tofauti tofauti. I use ocean kwa sababu I feel like I connect with it in so many ways. Mi bahari napenda sana lakini naogopa pia sana. Umeona? Na kuna vitu inspiration nyingine nyingi nazipata hapo. Kwa hiyo maji ni my style tunaweza kusema, lakini nachora kwa namna zote. Kuna realistic, nafanya abstract, nafanya pia portrait, nachora picha za aina zote, lakini napenda sana kutumia maji kufikisha ujumbe. So hata wewe unaweza kukutana nayo sehemu ikawa rahisi kujua inawezekana hii ni picha ya Tunu. Yeah.
Okay, so leo tangu jana tupo hapa Mlimani City, kuna tamasha la tuzo za filamu Tanzania. So wewe upo hapa tangu lini? Tangu jana upo hapa, umeanza leo?
Nipo hapa tangu jana, nitakuwepo mpaka Jumamosi.
Okay, oh, so ukiwa kama msanii wa uchoraji, so wewe unazungumzia vipi hii event au tamasha hili hapa la tuzo za filamu kwenu nyinyi wasanii wa kuchora, imekaje hii?
Kwanza tuwapongeze Film Board, wameandaa tamasha in a very different way kubwa. Tunaona kuna huo ushirikiano wa hiyo Mashariki Expo, Sidea, kwa hiyo ni kubwa imekuwa. Umeuliza kwa sisi wachoraji, kama ambavyo tunakifanya hapa sasa hivi, tuna connect, watu wamepata nafasi ya kuona kazi zetu, umeona, wameona kuna umuhimu wa kuingiza na sisi visual art. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu ni wamefanya jambo zuri kubwa, na sisi tunapata nafasi. Very nice. Yeah.
Ukiwa kama msanii wa kuchora, hivi waga ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi zako hizi za kuchora?
Well, kwa mimi changamoto yangu ya kwanza kubwa, naona kama watu wana expectations fulani, lakini kwenye kuchora sisi tunafanya kazi kulingana pia muda mwingine na tunacho feel, sawa? Kwa hiyo tunatumia kama nguvu muda mwingine kumuonyesha mtu kwamba inabidi iwe hivi, lakini mtu anang'ang'ania no, nataka hivi, umeelewa? Pia kwenye kuuza challenge kubwa na watu wanasema bei mbaya, bei mbaya, lakini bei mbaya in what sense? Yani kama bado watu hawana uelewa mkubwa sana kwenye swala zima la visual art. Yeah.
Okay, wewe watu wako, wateja wako sasa ni akina nani? Watu ambao wanakuwa mara nyingi ndio wateja wako mara kwa mara.
Mi wateja wangu ni wa Tanzania kabisa, yani. Watu wanasema wazungu ndo wananunua. No, mi wateja wangu wa Tanzania.
Okay, naona unavyoona kwa sisi wa Tanzania na hao wazungu watu kutoka nje, ni watu gani ambao wanakuwa inspired zaidi au wanakuwa wanavutiwa zaidi na issue hii ya sanaa ya uchoraji?
Kiukweli kama nilivyosema, watu bado hawaelewi sana. Bado tuna hiyo challenge kwa Tanzania. Watu hawajajua ku appreciate bado sana visual art, Lakini lipo kundi la watu ambalo lina appreciate na wanafuatilia na wanapenda. Kwa hiyo tukisema tupime kwa wazungu na Watanzania, of course wenzetu wametuzidi kwenye uelewa, kwenye ku appreciate visual. Yeah.
Okay. Wito wako ni nini? Au kwa mtu ambaye kuna msichana mrembo sasa hivi yupo nyumbani lakini pia anatamani kufanya kitu kama wewe au ana ndoto za kuwa kama wewe, wewe unawaambia nini sasa hivi?
Yani just keep on doing what you're doing. Usiache, lakini kuanza ni kitu kizuri sana. Kwa kama tuna ndoto, tunatamani kufanya jambo, tuanze kwa hicho tulicho nacho. Sio lazima uwe pro leo hii, sio lazima uanze leo leo hiyo kila mtu akujue, hapana. Tuanze tu hapo hapo tulipo. Mambo yanakuwa